Naam, ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kusikitisha kwa kweli kuhusiana na ajali iliyotokea hapo Tanga siku ya juzi saa 4 usiku. Nazungumzia usiku wa kuamkia hapo jana, baada ya kuwa gari la marehemu kupata ajali na huku wengine watu 17 kufariki wakiwa ni wa familia moja ambao nimekufahamisha siku ya jana, na baadaye kubaki na jeneza likiwa na mabaki tu machache, huku wezi pia wakiendelea kuvamia hiyo ajali na kuiba vitu ambavyo walivyokuwa navyo. Lakini pia ni kuhusiana na hiyo ajali, serikali imesema kwamba itagharamia mazishi waliofariki kwenye ajali hiyo. Sasa ni kwamba mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba amesema serikali itagharamia mazishi ya familia ya watu 17 waliofariki kwa ajali ya gari wilayani Korogwe mkoani Tanga. Ajali hiyo ilitokea jana usiku katika eneo la Magira Gereza wilayani hapo barabara ya Segerea Buiko kwa sababu na kusababisha vifo hivyo pamoja na majeruhi 12. Ndugu hao waliokuwa wakisindikiza mwili wa familia mwenzao Atanas Mrema mwenye umri wa miaka 59 aliyefariki dunia Februari mosi kutoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Kilimanjaro. Akizungumza katika hospitali ya Magunga wilayani hapo, amesema serikali itagharamia familia hiyo. Lakini pia ni kwamba kuhusiana na watu ambao wamefariki kwenye hiyo ajali, majina yao hao watu 17 tulikwisha kuyapata tangu jana, na majina hayo ni kama yafuatayo. Ni kwamba waliofariki ni Atanas Rajabu Mrema, Nestori Atanas Agustino, Atanas Kennedy Mrema, Godwin Mrema, Yusuf Simon, Zawadi Mrema, Elizabeth Mrema, Juliet Mrema, Susan Rosina A. Lamosa, Evelina Cosmas Mrema na watoto wawili, mtoto wa binamu na mtoto wa Juliet, amesema Dr. Patrick. Ajali hiyo ilikuwa imehusisha magari mawili na kusababisha vifo vya watu 17 na majeruhi 12. Ajali hiyo imehusisha gari aina ya Mitsubishi Fuso na Coaster iliyokuwa imebeba mwili wa marehemu na abiria 26 ikitokea Dar kwenda Moshi kwenye mazishi, ambapo chanzo cha ajali hiyo kimetajwa kuwa ni mwendo kasi na uzembe wa dereva wa Fuso. Sasa kama ambavyo unaona hapa kwenye hii picha, hii ni gari ya Fuso ambayo ilikuwa imesababisha ajali na kufuata upande wa pili. Aidha, katika ajali hiyo kuna mama ambaye amefiwa na mume wake, watoto wawili na mjukuu ajalini Tanga. Kama unavyomwona kwenye habari picha hapo nyuma. Lakini pia ni kwamba vilio na simanzi vimetawala nyumbani kwa familia iliyopoteza ndugu 14 wa familia moja kati ya 18 waliofariki kwa ajali ya gari mkoani Tanga siku ya Ijumaa. Katika ajali hiyo wamo mume na mke waliopoteza maisha, mama na mwanaye, na nyumba moja ambayo imepoteza watu wanne wakiwemo baba na watoto wake wawili pamoja na mjukuu, huku wengine wakiwa ni ndugu wa familia hiyo ya Mrema. Ajali hiyo ilitokea eneo la Magira Gereza, kata Magira Gereza, wilaya Korogwe, barabara ya Segerea Buiko, na kusababisha vifo hivyo pamoja na majeruhi 12 wakati wa kusafirisha msiba na aliyefariki dunia Februari mosi kutokea jijini Dar es Salaam kuja mkoani Kilimanjaro ndipo alipokutana na ajali hiyo. Aliyefariki ni Atanas Mrema aliyekuwa na umri wa miaka 59. Lakini pia hata hivyo, miili ya watu 14 inatarajiwa kupokelewa kesho hii leo Jumapili wilayani Rombo na itahifadhiwa katika hospitali ya Huruma na kituo cha afya Karume kwa ajili ya taratibu za mazishi ambayo yatafanyika Jumatatu, yani kesho, katika kitongoji cha Kirungu Mokala, kata ya Kelamfua Mokala wilayani humo. Mmoja wa ndugu wa familia hiyo, Coleman Mrema, amesema tukio hilo la vifo vya watu 13 ni pengo kubwa kwa familia na halitazibika na kwamba limemwachia majeraha makubwa, kwani sio tukio la kwanza kutokea. Wakati akizungumza na waandishi wa habari, idadi ya vifo ilikuwa 13, lakini baadaye jioni majeruhi ambaye ni mtoto aliyekuwa amelazwa chumba cha uangalizi maalum ICU naye alifariki dunia. Alisema miaka 10 iliyopita familia hiyo hiyo ya Mrema ilipoteza watu wengine wanne katika ajali eneo la Makanya wilayani Same. Amesema tukio hilo limeleta sehemu kubwa ya umaskini katika ukoo wao, kwani wengi wao waliofariki katika ajali hiyo ni wafanyabiashara na wasomi ambao walikuwa wakitegemewa na ukoo.
Wa Mrema. Nikinukuu alichozungumza, anasema hili tukio haliwezi kuelezeka, ni la kutisha na limeleta sehemu kubwa sana za umasikini katika familia na ukoo wetu. Hili ni pengo ambalo kamwe haliwezi kuzibika, kwani ndani yake kuna wasomi, wafanyabiashara. Ni tukio lisilo la kawaida, amesema. Selena Silayo, mmoja wa majirani na familia hiyo, amesema tukio hilo ni la kihistoria na kwamba katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu ni ngumu kuipokea hali hiyo. Nikinukuu alichozungumza, anasema hili tukio limetuumiza sana kwa kweli, maana leo tumekuja hapa kuzika, lakini tumekutana na taarifa nyingine. Mungu aitie familia hii nguvu na kupokea huu msiba, maana sio mwepesi. Alizungumza hayo. Hakika Mungu azilaze roho za marehemu wote mahala pema peponi. Amin. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake Bwana lihimidiwe. Tutoe pole kwa familia na wote waliofikwa na huu msiba. Lakini pia watu tuwe na ubinadamu. Matukio kama haya yanapotokea, tusikimbilie kwenda kuiba au kubeba vifaa vya watu, maana ni jambo kweli ambalo halifai katika kwa tamaduni zetu sisi kama Watanzania, lakini pia ndani ya nchi yetu ya Tanzania ni vitendo ambavyo havikubaliki. Tafadhali sana, unapoona matatizo saidia wengine, kwa sababu matatizo huwa hayapigi hodi. Hii ni Aza Media. Usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment kwa yale mengi sana ambayo utakuwa unayasikia kuhusiana na tukio hili. Baadaye pia tutakufahamisha kuhusiana na maendeleo ya mazishi juu ya familia hii ya watu hawa 17 ambao wamepoteza maisha.